Karibu mtazamaji kwenye taarifa za biashara. Hapo baadaye nitakuwa nikikuletea spoti na mwishowe tutakuwa tukijifunza lugha ya ishara. Benki za biashara zinatoa wito wa kuondolewa kwa marufuku ya ubadilishanaji maelezo baina ya taasisi za kifedha kuhusu wasiolipa mikopo. Benki hizo zinasema marufuku hiyo iliyoanza kutekelezwa mwezi Machi mwaka huu kuwalinda Wakenya dhidi ya athari za ugonjwa wa COVID-19 inaathiri utoaji mikopo. Afisa wa shughuli za biashara wa benki ya Equity Polycarp Igathe amesema imekuwa vigumu kutathmini ulipaji mikopo tangu agizo hilo lilipotolewa na Rais Uhuru Kenyatta.
Tangu kuanzishwa kwa mfumo wa kutathmini ulipaji mikopo mnamo mwaka 2013, kuna nakili milioni 378 kuhusu mikopo, huku watu milioni 42 wakipigwa marufuku kukopa pesa kutoka taasisi za kifedha hapa nchini. Hata hivyo, tarehe 25 mwezi Machi mwaka huu, serikali ilisimamisha ubadilishanaji maelezo kuhusu mikopo kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia tarehe mosi mwezi Aprili mwaka huu, lengo likiwa kuwalinda wakopaji dhidi ya athari za janga la COVID-19. Afisa wa shughuli za biashara katika benki ya Equity, Polycarp Igathe, anasema marufuku hiyo imeathiri utoaji mikopo kwa biashara ndogo ndogo.
But it's not okay when I see a Kenyan who comes to try and borrow money from me, but I know I'm not, the reason why I'm not lending you is because I can't price your risk.
Wakati huo huo, kamati ya ushauri ya huduma ya teknolojia kuhusu ukabilianaji na janga la COVID-19 imo mbioni kutafuta mifumo ya teknolojia kusaidia katika kukabiliana na janga hilo. Akiongea wakati wa maonyesho kuhusu ubunifu wa teknolojia, kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya mawasiliano nchini Mercy Wanjau alisema kamati hiyo tayari imepokea mapendekezo kuhusu jinsi teknolojia inaweza kusaidia kukabiliana na athari zinazotokana na janga hilo. Hatimaye, wakulima wa miwa katika eneo la kiwanda cha sukari cha Miwani wameghadhabishwa na wito wa baadhi ya viongozi kusimamisha mipango ya kukodisha viwanda vitano vya sukari vya umma. Wakulima hao wanasema hatua hiyo inalenga kufufua viwanda hivyo vinavyokumbwa na matatizo.
So we are appealing to the government to proceed promptly with Miwani. We want to see the smoke coming out of Miwani, if possible by even today.